What's up man, this is Bongo in Motion and I am MC Made in SBA. Hatunaga chao lakini wanatudai kinyamani. Hii hapa ni update kali kuhusiana na pigo alilopata Simba Sport Club kuhusiana na mechi zao za robo finali ambazo wanaenda kuzipiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 17 mwezi wa 4. Yeah. Simba Sport Club wakiwa ni wenyeji wa mtanange huo, alafu Orlando Pirates kutoka kwa Madiba Bondeni South Africa wakiwa ni wageni wa mchezo huo hapo. Kwa hiyo sasa Simba Sport Club ikiwa ni timu ya kwanza kabisa ni kutoka uwanja wa Tanzania ya kuweza kutumia mashine za VAR. Kwa hiyo Simba ameweza kupata pigo kubwa moja hatari ambalo sijui kama wengi wetu tulikuwa tuna expect kwamba ingeweza kutokea hiyo kitu yani. Lakini watapiga mtanange huo tarehe 17, alafu mechi za marudiano zitafanyika huko South Africa kwa Madiba Bondeni kwa Mandela. Kwa hiyo sasa unaambiwa kwamba mchezaji wao machachari ambaye amekuwa na impact kubwa sana katika matokeo ya Simba ni Bernard Morrison, kwamba yeye mechi zitakazopigwa South Africa huko hataweza kushiriki kutokana ile kwamba yeye bwana ashapigwaga stop kwamba hatakiwi kuingiza mguu wake katika ardhi ya South Africa kwa muda wa miaka 5. Sasa sijajua kama hiyo adhabu ameitumikia kwa muda gani hadi dakika hii hapa, ila ni kwamba Bernard Morrison kabla hajatimba Bongoland alitoka South Africa na alikuwa na washa moto kule South Africa, lakini kutokana na mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya uhamiaji wa idara ya uhamiaji ya South Africa, basi aliweza kupigwa banning. Alikuwa ameweza kuwa bandi kwamba asiweze kuingia South Africa kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo sasa hiyo ni adhabu ambayo itamfanya Bernard Morrison asiweze kwenda kushiriki mashindano hayo katika robo finali za marudiano huko South Africa. Kwa hiyo hii hapo ni pigo kubwa sana, tukiwa tunajua kwamba Bernard Morrison ni mmoja wa wachezaji machachari na wachezaji wasababisha matokeo katika klabu ya Simba. Hilo ni pigo. Wewe unasemaje kama mdau wa Simba au mdau wa vyovyote vile? Hii hapa ni Bongo in Motion BIM, I am MC Made in SBA. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Yeah, we are together. Let us move on.